Mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu tutazame mengi na tuyachakate mengi ambayo yanazidi kuonekana katika uga mzima wa kimichezo. Wala taarifa kubwa ni kutoka ndani ya kikosi cha Simba. Ni wakati ambao tumetazama ripoti ya mwalimu anayejulikana kwa jina la coach Steve Barker ameweza kuweka wazi zaidi ripoti yake kwenye baadhi ya maeneo ambayo anahitaji uongozi wa Simba ukamsaidia kuyafanyia kazi ili moja kwa moja timu yake iwe katika sehemu ya ushindani, ubora, uweredi, ukomavu na timu pia kufikia katika revu ya kuweza kutoa ubingwa ambao wameukosa kwa muda mrefu zaidi. Kocha tayari katazama maeneo takriban matano ambayo yamekuwa na mapungufu, japo kuna eneo la sita ambalo ni eneo la lazima kwa maana ya goalkeeping, kumtafuta kipa wa muda wakati ambapo Musa Pinpin Camara anarejea katika mwezi unaofuata. Sasa dirisha hili dogo la usajili zikiwa zimesalia takriban siku 19 ili kwenda kutamatika kwa dirisha hili dogo la usajili la kufanya maboresho ndani ya kikosi. Kocha kahitaji maeneo sita, maeneo matano, lakini eneo la sita ni lazima kuweza kufanyiwa maboresho. Moja ya maeneo ambayo coach kahitaji maboresho yafanyike ni katika eneo la beki wa kati. Anamhitaji beki wa kati mmoja, anamhitaji beki wa pembeni mmoja kwa maana ya beki namba 3 fullback left, lakini pia bado anamhitaji holding midfield, anamhitaji box to box midfielder kwa maana ya kiungo namba 8, kiungo mchezeshaji, lakini pia bado coach anahitaji namba 8, huyo ambaye ni namba 8, na pia kocha anamhitaji namba 10 na anahitaji winga mwingine mmoja ambaye atakuwa na ufanisi na uweredi mkubwa katika upande huo. So hayo ndiyo maeneo matano ambayo coach Steve Barker anahitaji wachezaji wazuri ambao watakuja kuifanya Simba kuwa imara. Leo anahitaji beki wakati, beki namba 3, kiungo namba 8, kiungo namba 10 pamoja na winga mmoja ambaye atakuwa na uwezo wa kucheza kushoto au kulia katika nafasi hiyo. Lakini upande wa Simba, baada ya kupokea ripoti hii, zipo baadhi ya sajili ambazo moja kwa moja wapo katika harakati ya kwenda kuzikamilisha. Moja ya sajili ambao Simba inawahitaji, nitaomba nikutajie ili uwajue, kwa maana ya kwamba kwenye hawa wachezaji wengi ndio wachezaji hawa nyota watano watakwenda kutokea. Na kwenye hao watano, yeye kocha kaweka wazi kwamba wachezaji wawili yeye atawatafuta mwenyewe. Moja ya eneo ambalo atatafuta mwenyewe ni namba 8, na akaweka wazi sio kwamba atawatafuta mwenyewe tu. Hawa ni wachezaji ambao atawatoa kwenye taifa la Afrika ya Kusini ambako ametokea yeye. So kocha anahitaji kuja na wachezaji wake wawili ambao anaamini watampatia kile ambacho anakihitaji katika quality ambayo anahitaji kuitazama ndani ya Simba Sports Club. So wapo baadhi ya wachezaji wengi ambao wanatakiwa na Simba, lakini pasina yana nitaomba uweze kujua listi ya wachezaji wote kwenye hawa watano ndio wanakuja kutoka katika upande wa usajili huu, wakiwemo wawili ambao kocha yeye atawatoa kwenye taifa la Afrika ya Kusini then na kuja kuwasajili katika upande wa Simba. Mchezaji wa kwanza anayedaiika na ambaye tayari mambo yamekwenda vizuri ni mwamba anaitwa Samba. Huyu Samba Ndungani ni beki wa kati kutoka katika timu ya Asante Kotoko ya kutokea pale nchini Ghana. Ni sehemu ya wachezaji ambao tayari moja kwa moja Simba amefungua mazungumzo naye ili kumvuta na kumwongeza ndani ya kikosi chao. Huyu ni beki wa kati ambaye Simba anahitaji kuja kumleta kwenye eneo hili ili kuongeza nguvu baada ya kocha kuweka wazi kwamba kwenye mabeki wake wakati bado anaona kuna pungufu la kuwa na beki mwingine mmoja mzuri wakati mwenye uwezo zaidi ya kina Shamu, mwenye uwezo zaidi ya Wilson Nangu katika nafasi hiyo. Lakini pia kocha anamhitaji beki wa kushoto, beki namba 3 ambaye atakuja kuongeza nguvu upande wa Anthony Mligo. Mligo amepata changamoto baada ya msaidizi wake Nabi Kamara kuhamishwa kutoka katika nafasi ya namba 3 kuja kucheza kama kiungo kwa sababu ya Alassane Kante kuwa na adhabu katika michuano yote Simba ambayo wanashiriki, michuano ya ndani michezo mitano hayupo, michuano ya kimataifa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika pia nako michezo miwili hatakuwepo. So katika nafasi hiyo inawagharimu Simba kuweza kufanya maboresho makubwa, na kocha anaona Mligo mmoja sijambo anahitaji kuwatafutia backup mzuri ambaye atakuja kuongeza na kuifanya timu yake kuwa imara zaidi. Out of that, Simba inahitaji box to box midfielder, kiungo mchezeshaji. Kwenye nafasi ya kiungo mchezeshaji, ukiachana na hii beki ambaye anahitajika Fawaaz Basadien ambaye Simba tayari aishafungua mazungumzo na huyo anatokea Afrika Kusini, miongoni mwa wale wachezaji ambao kocha anahitaji kuwaleta yeye mwenyewe. Ukija upande wa namba 8 ambaye Simba anamhitaji, mmoja wa wachezaji ambao wanatazamwa kwa kina ni mwamba anaitwa Idris Diomande. Huyu ni moja ya holding, ni moja ya box to box midfielder ambaye tumemtazama akiwa Katika ubora wa hali ya juu ndani ya kikosi cha Singida Black Stars. So Diomande ni mmoja wa wachezaji ambao katika nafasi hii Simba inawahitaji ili kuja kuongeza kitu cha ziada na kuhakikisha kwamba timu inakuwa katika performance nzuri. Kuna mazungumzo kati ya Simba pamoja na upande wa Idris Diomande, lakini pia kuna mazungumzo kati ya Simba pamoja na Singida Black Stars ili kumpata Idris Diomande. Nje na namba 8, namba 10 anahitajika. Simba wanamtazama Chama kama priority yao ya kwanza. Yaani Simba wanamtazama Clatous Chota Chama kama sehemu ya wachezaji wao ambao wakifanikiwa kumrejesha kuna haueni ambayo inaweza ikaonekana katika safu ya ushambuliaji tofauti na ambavyo inaonekana kwa sasa chini ya Jean Charles Ahoua, chini ya Neo Maema ambao wamekuwa chini ya kiwango. Simba wana mpango wa kumrejesha Chama na ndio maana ukitazama kwenye ripoti ya mwalimu imegusa moja kwa moja kwamba I need one of the attacking midfielder, kiungo namba 10 ambaye atakuwa na uwezo wa kuiconnect team, kiungo namba 10 ambaye atakuwa na uwezo wa kuifanya team kuwa katika sehemu ya ushindani, kutengeneza nafasi, kuweza kutumia baadhi ya nafasi, jambo ambalo kiukweli ndani ya Simba maboresho makubwa yanahitajika ili kuweza kuitazama timu ikiwa katika uimara na uweredi mkubwa. Out of that, ukiachana namba 10 ambaye ni Chama anahitajika, winga ambaye kwa sasa anatazamwa kama priority au chaguo la kwanza ndani ya Simba ni Chikumbuso Salima au unaweza ukaweza Chiku Salima. Huyu ni bwana mdogo mwenye umri wa miaka 23, anakipiga kwenye timu ya Nyasa Big Bullets ya pale nchini Malawi. Ni mchezaji ambaye ameweka rekodi kubwa na mmoja wa wachezaji ambao amefanya vizuri zaidi within appearance, kwa maana ya michezo ambayo kahusika nayo kwenye msimu uliotamatika kwenye ligi ya Malawi, alicheza michezo 25, akafunga mabao 15, akatoa assist 11. Huyu ni mmoja ya mawinga hatari, winga Tereza ambayo ukimtazama kiukweli ufanisi wake, ubora wake, ni mmoja wa wachezaji wazuri, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo pia wa kutengeneza nafasi katika upande. So huyu ni mmoja wa wachezaji ambao Simba inazidi kuwatazama kwa kina kama chaguo lao la kwanza na kama sehemu ya wachezaji ambao wanaamini kuna kitu kingine cha ziada ambacho wana uwezo wa kuja kunufaika nacho katika upande huo. So hao ni sehemu ya wachezaji nyota watano ambao Simba inawahitaji. Lakini lipo eneo la goalkeeping, goalkeeper. Hapa ni lazima Simba anakwenda kufanya usajili wa backup. Yaani yeye mwalimu kwenye ripoti yake haionyeshi kumsajili kipa kwa sababu anaamini hawa makipa waliopo watamtosha. Lakini watamtosha vipi? Ni kwamba watachelewa kufika. Mfano Musa Pinpin, yeye bado ana muda wa kuweza kurejea katika upande huo takriban wiki 2 ili aweze kuungana na wachezaji wenzake. So moja kwa moja katika nafasi hii inawafanya wekundu wa Msimbazi Simba kumtafuta backup kwa maana ya kipa mzawa ambaye ni Yona Amos ili moja kwa moja kuja kuchukua nafasi ya Yakubu wakati ambao Musa Pinpin naye tayari amepata nafasi ya kurejea na kuja kuifanya Simba kuwa imara zaidi. So hao ni nyota kadhaa list yao ambao wanakuja kujumuishwa ndani ya Simba kwenye ripoti ya mwalimu, kile ambacho ameweza kuainisha na kuweka wazi zaidi. Upande wako ripoti unaiona kama ripoti aina gani na wachezaji hawa kama Simba itapata nafasi ya kuwasajili, unaiona Simba ikiwa na uwezo wa kufanya jambo gani katika nafasi hiyo? Kikubwa ni kwamba pia comment yako, hakikisha pia umeweza kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Hii ni Sky Media, sehemu na chaguo ambalo unapata na kuhabarika na taarifa zote kwa kila usajili wa kwanza mpaka usajili wa mwisho. Niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata yote kwa kina. So kikubwa wewe hakikisha umeweza kusubscribe ili moja kwa moja uzidi kupata taarifa kwa undani wa aina hii.